Mdude, Nyagali, Mwabukusi, Dr. Slaa wakae rumande au gerezani maisha yao yote, au wanyongwe kama kosa walilotuhumiwa nalo linavyojielekeza. Lakini pia Madeleka akae maishani mahabusu kwa kosa analotajwa nalo, ambalo kwa wengine tunasema kwa kosa la kupinga dhuluma. Wenye mamlaka, wenye nguvu za kuzawadia kesi gani wampe nani, wenyewe wanasema kukamatwa, kushikiliwa kwa watu hawa hakuhusiana na msimamo wao juu ya dhuluma ya rasilimali za Tanganyika. Wao wanasema Madeleka kwamba ni mhujumu uchumi kwa kesi yake ile ambayo walifanya plea bargaining ilikosewa, ila ilikosewa kwa Madeleka tu, wengine ilienda sawa. Lakini hawa akina Dr. Slaa, akina Mdude, akina Mwabukusi kwamba wenyewe wamepanga njama za uhaini ama kosa lingine lolote ambalo bila shaka atakuja kufahamishwa kwamba liliwatosha kukaa rumande kwa muda wote wanaotakiwa kukaa. Sasa nimetoa kichwa hiki kwa sababu mimi binafsi nimesikitishwa na lugha hiyo, ingawa simaanishi hiyo lugha ina makosa. Ile lugha ya kusema tunamuomba rais, namuomba rais aliangalie swala hili, ni lugha iliyotolewa na wakili Mwamlima. Najua ana sababu za kutoa lugha kama hiyo. Moja, kwa sababu yuko karibu na watuhumiwa, kwa anayajua mateso na maumivu wanayopitia. Lakini mbili, huenda watuhumiwa wamemwambia hata kama tulikuwa sahihi, lakini kwa mateso haya ni afadhali tutoke kwenye mateso haya, na pengine tutaenda kuwa kimya, tutabadili msimamo. Ama wamegundua kabisa kwamba walikosa, wamegundua kwamba walikosa kuwa na msimamo wa aina ile. Kwa hiyo inawezekana kauli yake imejikita kwenye maeneo hayo mojawapo. Lakini kama ni huruma zake tu, wakili Mwamlima, mimi nasema rais hatakiwi kuombwa kuliangalia jambo hili. Anatakiwa kupewa rai au maelekezo au amri ya kuachana na kuwatesa watu hawa. Nimemsikiliza mtu mmoja jana, nimemsikiliza mtu mmoja Mpemba, Askofu Mpemba, anasema hawezi kukamatwa mtu aliyekuwa balozi ama wakili ama askofu ama mchungaji isipokuwa kwa kibali cha rais. Kwa ni dhahiri kwamba hawa wamekamatwa kwa interest za rais, ama hata kama wasaidizi wake akiwemo IGP, RCO na wengine wote wanaohusika na ukamataji na kuwahifadhi watu hawa, inawezekana kabisa kuwa salama pale walipo, wametafsiri matakwa ya rais. Sasa kabla sijasoma Biblia hii, niwaambie haya yanayoendelea yanavyofanana Na kilichokuwa kimetabiriwa. Nataka ufahamu kuwa mtu sio uzuri wa maneno yake, mtu ni matendo yake. Mimi niwaambie kwa sababu najifahamu pia, nimeachwa na Mungu nitimize nililotakiwa kulitimiza, ndipo waje wafanye wanalotaka kuja kufanya. Mimi nimeshasema siko hapa kwa sababu wananihurumia waliua mtoto. Hapana, kuzimu hakushibi. Kuzimu hakushibi. Shetani hawezi kumuhurumia mtu kwa sababu kamuumiza. Ndio maana wakati mwingine unaonaga mtu kafa, wanaenda msibani, gari linapinduka, wanakufa wengine muhimu 8 kuliko yule. Kwa sababu shetani hawezi kumuhurumia mtu kwa sababu ameumia sana. Mimi ninachojua, iwe walijihisi wananihurumia, ni Mungu alitaka nimalize kusema niliyotakiwa kusema. Sababu mtu wa aina yangu kwenye Biblia hii alitabiriwa kuja kuonekana duniani kwenye nyakati kama hizi. Kwa hiyo niseme maneno yafuatayo. Uzuri wa Rais Samia usiwe katika uzuri na upole wa maneno yake, na hicho anachoita R4 au upole wa wasaidizi wake, maneno yanayoonekana hawana ukatili wowote. Mtu sio uzuri wa maneno, mtu ni matendo yake. Hawa wametumia njia ambayo wengi wenu itakuja kuwasumbua sana. Hawa wameamua kutumia njia ya kuwa na upole wa maneno, kuwa maneno ya ungwana, ya kusema tumeruhusu uhuru wa kujieleza, uhuru wa kuongea, tunaruhusu kukosolewa. Lakini wakati hawa, kwa mujibu wa Biblia hii, viumbe hawa, mamlaka hii na utawala huu ni wabaya kuliko utawala mwingine wowote uliowahi kuwepo. Ni makatili, wana makusudi mabaya juu ya utu wa mtu na maisha ya mtu, hasa mwenye haki. Haijawahi tokea. Hivyo kumuomba Samia ingilia kati, kutumia lugha tunakuomba. Unaomba kitu kigumu sana. Unaomba kitu kigumu sana. Mimi niseme kama msomi Biblia hapa nitakusomea. Hapa tulipo, kama Mungu hataingilia kati, hataingilia kati kumuokoa kila atakayesimama upande wa haki, mujue jambo moja, kama ataachiwa atakuwa amebadilishwa kuwa muovu mara tano yake. Kama mwenye haki ataachwa, kwa hapa tulipo, kwa mujibu wa Biblia hii, kama ataachwa mtu mwenye haki, kwa mamlaka hii imwache mwenye haki, imwache, ujue imembadilisha kuwa muovu, kuwa muovu kuliko waovu waliokuwepo. Utawala huu na mamlaka hii haijakusudia tu kuiba ama kupora rasilimali za nchi. Hii imeenda mbali. Hii inawapora waliokuwa wanaporwa, waliokuwa wanaibiwa, yani wale wanaolalamikia kuporwa, wale wanaolalamikia kuporwa. Hii mamlaka yenyewe inawapora wanaoporwa, inawapora wanaoporwa, inawaibia, inawaiba wanaoibiwa, wale ambao watakuwa naona wanaibiwa wakati ule wanalalamika kwamba tunaibiwa hapa, tunaporwa. Hii mamlaka yenyewe itakuwa inawapora wanaolalamika, inawapora, inapora uhai wao, inapora utu wao. Uchague moja, tuwapigie magoti, tuwasujudie, tuache misimamo ya haki. Wenyewe wanasema kwa hapo utaishi. Ama tusimame na misimamo ya haki, wenyewe wanasema hapo hautakuwa salama, wewe unasambaza taarifa za chuki, wewe ni muhaini. Kwa sababu kuambia hawa wajiuzuru na kuambia tutafanya maandamano Ili tuwashinikize mujiuzuru au tuwape maoni ya kwamba mnatakiwa mjiuzuru kwa mabaya mliofanya? Huo sio uhaini. Huo sio uhaini, huo ni ushauri. Huko ni kutaka kuambia watu hawa kwamba kwa makosa haya mlioyafanya mnatakiwa kujiuzuru. Sasa wao kama ni wema, wanatakiwa watoe hoja za wema wao, wajitetee, wajieleze. Kama hizi kampeni sasa walivyofungulia sasa, nadhani wameweka vijana wako kazini. Wako kazini kuunganisha vikripu, maneno ya Dr. Slaa, maneno ya Mwabukusi, mipango hii, TikTok imevamiwa, comment hii, kama kuna clip yoyote itatokea mahali inaunga mkono akina Mwabukusi, akina Slaa, akina Madereka, akina Mdude, inavamiwa kwa matusi. Na dini ya Kiislamu kwa hapa imejionyesha dhahiri ya kwamba ilishaingiliwa na wazungu kwa kipande kikubwa, kama sio kwa 100%, 99%. Sasa imejipambanua ni dini inayounga mkono dhuluma na ukatili. Kikubwa tu, anayedhulumu hivyo au anayefanya ukatili huo awe Muislamu. Wao Muislamu akifanya dhuluma kwao ni haki, ni kutetea dini. Mtu ukipinga dhuluma inayofanywa na Muislamu ni chuki za kidini. Mimi nawaambia huo sio Uislamu, huo sio Uislamu. Huo ni Uislamu feki ulioletwa na mzungu kwa njia ya mziki na mpira, na mkaingia kingi, mkaingia cha kike. Yaani hapo hamna dini, muna ushetani. Ubaya hauna dini. Ubaya hauna dini. Hutaki kumuunga mkono Muislamu mwenzio kwa sababu ni Muislamu, unga kwa sababu ya wema wake. Tafuneni hao mnaowaita sio Waislamu, mutageukana kuchomana visu wenyewe kwa wenyewe. Mimi nawatahadharisha. Nawatahadharisha, ubaya hauna mwisho. Ubaya hauna mwisho. Mkikumbatia ubaya hauna mwisho. Sasa kwa maelezo yote hayo, nataka nikusomee maandiko uweze kufahamu na niweke msimamo wa kwamba akina Mdude, Mwabukusi, Dr. Slaa, akina Madereka wakijifahamu, yoyote utakayepelekea ujumbe huu wapelekee. Mimi mwenyewe nitaenda, nimetuma watu kadha wa kadha, wameenda kwa niaba yangu, na mimi nitaenda. Mimi nitaenda kuwaona. Sasa kabla sijaenda kuwaona, utakayeweza kuwapelekea ujumbe huu wapelekee. Waambie Mbarikiwa anasema, mtu wa Mungu Mbarikiwa anasema, ikiwa mnajua msimamo mliokuwa nao hamukukosea, musibadilishe mtazamo, na mnajua mmesimama hapo kutetea msimamo huo kama watu wenye haki na kwa niaba ya Mungu mhukumu wa haki. Kuweni radhi na popote mtakapowekwa kwa miaka yoyote mtakayoweka, kwa sababu mtoke nje, Mwokozi wa pekee aliyebaki hapa ni Mungu. Mkae ndani, Mwokozi wa pekee ni Mungu. Mkiwa huku nje bado kuiona ile dhuluma na sherehe ya mashetani wanaposherekea, tumeshinda, acheni kupuyanga puyanga mahakamani, tumeshinda. Nacho ni kifo, nalo ni gereza. Sembuse wafaao watakuja kuamka. Wako watu walisimama na haki ya sura hiyo mliosimama nayo, waliosimama nayo akina Mdude, kina Mwabukusi, kina Madereka, kina Dr. Slaa, walipotezwa kwenye maisha haya. Nyie bado mko hai. Mungu aweza kuwatoa kwa nguvu zake. Lakini pia hata mungeuawa, uko ufufuo kwa ajili ya watu wote, wakati wote. Sio tu wakati ule wa mwisho. Alimwambia Martha na Mariam kwamba mimi ndio ule ufufuo. Sio tu wakati wa mwisho. Lazaro aweza kaishi mpaka leo, litoeni hilo jiwe. Kwa hiyo mimi ni wasia kina Mwabukusi, yoyote atakayefikishia taarifa hii, msitoke kwa huruma.
Vinginevyo kama mmeshajua mateso ni makali, afadhali mponye maisha yenu, haina shida, haina shida. Lakini kwa mimi Mbarikiwa, mimi kwanza sasa sidhani kama kuna Amnesty wataongea, kuna haki za binadamu wataongea, ama kuna mtu nje na watoto wangu atakuja kuongea kwa moyo wa dhati, kwa sababu mtoto wangu ameuawa, haki za binadamu hakuna aliyeongea. Vyombo vya habari Deutsche Welle, BBC, hakuna aliyemhoji kiongozi yoyote wa serikali. Wachungaji na wahubiri, hakuna. Mara moja tu Mwamakula alikuja kutokea baadaye sana, baada ya mimi kufurukuta kupelekeshwa mahakamani huku na kule. Kwa naamini atakaye kuja kuongea sasa hivi, kwa vyovyote vile, aidha atakuwa bado ni mnafiki au pengine ndo atakuwa ameumia mpaka pa mwisho, anaona tu sasa sikujua ukubwa wa maumivu ya Mbarikiwa, pengine sasa ndo nilie naye, huenda ndo itakuja kutokea hivyo. Ila mimi najua watakaponiweka rumande au maabusu au magereza, nitakuwa ndo nimefika hivyo. Mungu tu ndo atakuja kujihusisha hapo, nitakuwa ndo nimefika, nitakuwa ndo nimetua mabegi. Sasa mimi hata wakinioji watake kunirekodi ili watafute uhalali wa kuniua, mimi jibu lolote nayotakiwa kujibu nalijibu, kwa sababu kwangu kila neno ni injili, ni neno la haki, linapanda utu kwa mtu mwingine. Kwa mimi huenda watakuja kunitega kama hao wametegua kamtego, kwa kwamba walikuwa wanataka warekodi sampuli za sauti ili wakazifananisha na sauti zingine wanazozifanyia kazi kwenye vyanzo, kutoka kwenye vyanzo wanavyovijua wenyewe. Mimi inawezekana ningejitoa kichwa kichwa kwamba rekodini. Kikubwa tu niulize swali ambalo hivyo ndivyo nilivyosema na ndivyo nilivyomaanisha. Penye ndio nitakwambia ndio, penye hapana nitakwambia hapana. Kuna andiko nataka nisome hapa niwajulishe ya kwamba kipindi hiki kwa mujibu wa Biblia hii kilitajwa kwamba watakuwepo wenye haki watakaouawa na watakuwepo wenye haki ambao vitisho vyote, hatari zote na mipango yote ya kuuawa kwao haitafanikiwa. Kwa hiyo ni wewe Mwabukusi, ni wewe Mdude, ni wewe Silaha, ni mimi Mbarikiwa, tutakaouawa na wengine wanaokuja, kwa sababu huenda wengine wataendelea kupata hasira juu ya udhalimu huu wa uhai wa watu. Watakuwa wanapata hasira na kuanza kuwa tayari, huenda na wengine watakuja nyuma. Huenda ni sisi tutakaokufa, tutakaouawa. Sababu kesi za hawa jamaa zote zinalenga damu, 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 damu. Mbowe alikuwa gaidi, walikuwa wanataka damu kwa sababu hiyo kesi ya ugaidi kwa vyote vile mwisho wa yote ilikuwa ni kunyongwa, kuuawa. Hawa uhaini, yani nilisema mnatawala kwa damu na mtaondoka kwa damu. Yani kesi zao zinataka tu wangemwaga damu ndo iwe hukumu, wangemwaga damu ndo iwe hukumu. Inawezekana sisi ndio tutakao uawa au mimi, kwa sababu nyie wengine wanaweza akawatoa. Sijajua msimamo wenu, ila mimi nadhani wamekaa chini, kwa sababu hakuna hata anayenitembelea. Wanajua mimi siwezi kupewa trilioni zozote za fedha nikabadili mtazamo wangu juu ya ubaya. Mimi wana uhakika, ndio maana hakuna anayejisumbua kunikaribia. Kwa hiyo mtu kama mimi, kwa vyote vile, raha yao huyu tu hastahili kuishi. Sasa naenda kusoma maandiko hapa kwa urefu kabisa kwamba mimi niwatie moyo yoyote utakaye kuja kuwa na msimamo wa haki kwenye dunia na wakati kama huu, kwamba mimi nitakuwepo au sitakuwepo. Fahamu hii Biblia ni ukuta, ni kibao elekezi. Hata kama utaamini sio neno la Mungu. Kama ilisema watakuwepo wenye haki watauawa, wewe jua wapo waliouawa, tupo tutakaouawa, au wapo watakaouawa. Na kama imesema watakuwepo wenye haki ambao majaribio yote ya kuwaua hayatawezekana, Watakuwa hodari, na kwa ajili ya hao siku hizo zitafupizwa. Basi fahamu kwamba katika sisi tulio hai, ukiwa na msimamo usio na mashaka kabisa juu ya maamuzi ya kusimamia haki, majaribio yote ya kutaka kuua hayatafanikiwa. Nikazie lugha ya Samia, Rais Samia. Rais Samia sio mwema. Rais Samia sio mwema kwa sababu ya lugha yake ya upole na namna walivyojituni kutumia lugha za upole wanapoongea ongea vitu. Sio wema, sio wema. Hawa wamejiweka kwenye namna ya kwamba hacha tu wamekuja na slogan ya kuwa wema kwa midomo, wanatumia R4. Lakini nawahakikishia hamkungumbuka, mtakuja kunikumbuka. Utawala huu ni utawala katili, haijawahi tokea Tanzania. Ni tena ni katili kwa sababu huu utawala uko against na wema. Hawana wema wowote, hawana makusudi yote. Hawa wakinyamaza wanawaza mabaya, wakiongea kwa ukali wanawaza mabaya, wakitumbuana wanawaza mabaya, wakileana wanapoharibu mambo wanawaza mabaya, wakileta wanachoita maendeleo wanawaza mabaya, wakipiga mwingi wao wenyewe wakawa na maendeleo ya huko nje, wakajenga mahoteli huko nje huko wakaweka huko, wanawaza mabaya, wajenge vibarabara wanawaza mabaya hawa, kwa sababu toba yao juu ya mabaya walioyafanya haiwezi kusafishwa kwa lolote jema wanaloweza kufanya. Na kawaida ya dhambi, ukishafanya dhambi huwa inataka ufanye tena dhambi ili uifiche dhambi. Lazima ndio ushauri wanaopewa na mapanyarodi wanaoitwa maaskofu, wanaoitwa manabii, wanaoitwa mashehe, wanaoitwa maimamu, mapanyarodi waliopandikizwa wanawahubiri. Anasema mtu anayelalamikia haki na mema anaharibu amani ya nchi. Biblia imesema paza sauti usiache, piga kelele usiache, katika Isaya 58. Waambie watu maovu yao na Yakobo dhambi yake, usiache, piga kelele. Lakini wao wanasema unayepiga kelele kuongea maovu unaharibu amani ya nchi. Panyarodi wanaoitwa maaskofu, mitume, manabii, mashehe, mapadri, maimamu ndio wanaowashauri muwe makatili, muendeleze kuwa na moyo mbaya. Sasa nimalize kusoma andiko hili kwa urefu. Naisoma kwa Luka naanzia Danieli 11 mstari wa 39 mpaka mwisho, lakini nitarudi mstari wa 31. 39 mpaka 45, alafu nitarudi mstari wa 31 kwa ufupi. Ningesoma kuanzia mwanzo, lakini ufahamu. Kwa nyie wote mliosambaa kwenye TikTok kutunga, kupongeza mama yuko kazini. Yuko kazini, ndo kazi. Kauli za Naswa imevuja, kauli ya Mwabukusi alivyokuwa anapanga kupindua, kauli ya imevuja, kauli ya Silaha, kauli ya Mdude imevuja, zimevuja za madereka. Vujisheni sana na mmeivamia, mko maalum. TikTok mnaonekana kweli kweli. Kweli mko kazini. Sasa mlishatabiriwa. Kwanza katika Mithali 1 mstari wa 19 maandiko yanasema mwenye tamaa ya mali huondoa uhai wa walio nayo. Kwa hiyo madam, shida yenu ni kupata asali yoyote, na mko tayari kufanya chochote, ujue tu kabisa uliye na tamaa ya mali ambayo hujaitabikia, hujaifanyia kazi ya uhalali, wewe huoni ajabu kuuawa kwa mtu mwenye haki. Kikubwa wewe uwe jeuri mjini, uwe na raba kali na gari kali na nyumba kali, mavitu hayo, mavitu hayo. Nasoma maandiko yafuatayo, ufahamu, uione rushwa ilipotajwa, alafu ndio nikusomee kwa utulivu, uione yote yanayoendelea. Haya yalitabiriwa. Mstari wa 39, naye ataziteka nyara ngome zenye nguvu kwa msaada wa Mungu mgeni, naye na yeye atakayemkubali atamuongeza kwa utukufu, naye atawapa kumiliki wengi, Naye ataigawa nchi kwa rushwa. Bila shaka hapo umeelewa. Ataigawa nchi kwa rushwa. Naendelea sasa. Na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye, na mfalme wa kaskazini atamshambulia kama upepo wa kisulisuli pamoja na magari ya vita na wapanda farasi na merikebu nyingi, naye ataingia katika nchi hizo kwa kufurika na kupita katikati. Tena ataingia katika hiyo nchi ya uzuri, na nchi nyingi zitapinduliwa. Kuna kitu na noti hapo. Na nchi nyingi zitapinduliwa. Umeshayaona ya Niger? Umeshayaona ya Burkina Faso? Umeshayaona nchi kadha wa kadha. Nadhani Gine ile, Gine gani ile? Umeshaona ile? Umeshaona nchi kadha kama nne za magharibi pale zimepinduliwa. Na bado kwa mipango yoyote nchi nyingi zitakavyojipanga, hususan za Kiafrika, kwa sababu zinatumikia mabeberu. Nitakusomea hapa chini utafahamu kuna nchi nyingi zitapinduliwa. Simaanishi nahamasisha Tanzania ipinduliwe. Mimi nasema mamlaka na utawala, chukueni tu hatua ya kuachilia utawala wenu, wakabidhini watu wengine, iwe ndio njia ya kutubu, kwa sababu mmeharibu. Hakuna jema mtakalofanya litakalosafisha uharibifu mlioufanya juu ya rasilimali za nchi na juu ya uhai wa watu na hasa wenye haki. Mmeshaharibu, hakuna mtakachokifanya mkajisafishe. Kwa hiyo wapeni tu watu wengine, wapeni tu watu wengine, jiondoeni, resign. Ruhusuni tu maandamano, watu waandamane, mpate pa kujifichia. Lakini njia atakayokuja kutumia Mungu kuwaondoa, tusubiri, tusubiri. Biblia ishaandika. Biblia ishaandika. Mstari wa ngapi sasa? Mstari wa 42. Naye atanyosha mkono wake juu ya nchi hizo, hata nchi ya Misri haitaokoka. Lakini atakuwa na nguvu juu ya hazina za dhahabu na fedha, na juu ya vitu vyote vya Misri vyenye thamani, na Walibia na Wakushi watafuata nyayo, watafuata nyayo zake. Mshamuona? Mimi nakwambia anayeendesha ukatili huu kwenye nchi hizi sio tu hawa akina Samia hawa. Yule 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 aliyejaribu kuambia Walibia demokrasia, demokrasia, demokrasia ni yule yule aliye nyuma ya hawa na haya wanayo yafanya. Twende kazi. Walibia na Ethiopia watafuata nyayo zake. Lakini habari zitokazo mashariki na kaskazini zitamfadhaisha. Habari zitokazo Urusi na China zitamfadhaisha. Zitamfadhaisha. Na atatoka kwa ghadhabu nyingi ili kuharibu na kuondolea mbali watu wengi. Naye ataweka hema zake za kifalme kati ya bahari na mlima mtakatifu wa uzuri, lakini ataifikiria ajali yake, wala hakuna atakaye msaidia. Na hapo ndo 12 kuanzia mstari wa kwanza naanza kusema mwisho sasa wa mambo yote. Mimi sitaki kwenda huko. Nataka nirudi mstari wa 31. Maandiko yanasema, na wenye silaha watasimama upande wake, nao watapatia unajisi mahali patakatifu, ndiyo ngome. Nao wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya kila siku, nao watalisimamisha chukizo la uharibifu. Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. R4. R4. Hakuna cha R4. R4 ni matendo. R4 sio maneno ya mdomoni. Na maneno ya upole na utaratibu. Hii Ukisoma kuanzia mstari wa 21 utakuja kusikia eneo atasimama mfalme ambaye hakutegemewa. Utakuja kuona pengine hamkudhania mwanamke anaweza kuja kuwa mfalme na mtawala wa juu, ndio imetokea. Najaribu kukuonyesha haya maono aliyaona Belshaza haya Dario aliyaona Dario miaka mingi. Aliyaona Dario miaka mingi iliyopita, zaidi ya miaka 4000 iliyopita, ndio yanatimia leo. 32. Na hao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Hiyo ni design ya kina Mbarikiwa. Umeona yaliyonikuta, lakini umeona nilivyo strong. Anasema wamekuacha kwa sababu wamekuhurumia, waliua mtoto wako kwa wameona usiumie, uishe kwanza mwaka sijui, kwa sababu mwaka unaisha mwezi wa 8 na huu wa 8 tarehe 25 mwaka unakuwa umeisha. Kwa hiyo sherehe yenu pengine itakuwa imeisha tokea hapo ama kabla ya hapo. Fanyeni lolote, come on. Lakini mimi ninachojua, nipo kwa sababu nilipewa kitu cha kusema na cha kufanya. Nitakapomaliza, Mungu ataruhusu mufanye lolote mnalolitaka, ama sivyo Mungu atawafanya kitu ambacho mnaowategemea na mnavyovitegemea havitaweza kuwasaidia. Naendelea kusoma 33 sasa. Nasoma Danieli 11:33 sasa. Na hao walio wenye hekima katika watu watafundisha wengi. Usikie, hekima sio ile kukaa kimya. Hekima ni kufundisha watu, ni kuongea, kutatua, kuingia mahali penye ukakasi, penye uonezi, penye maumivu na kumsaidia mtu. Sio hekima ya mapanyarodi wazungu walioingiza sasa. Hekima ni kukaa kimya mwingine anapoonewa, mwingine anapoumizwa, au kuomba. Yesu angeomba ndo aliyekuwa hekima. Yesu angeomba mbinguni kule kule, asingekuja kuambia waovu maovu yao. Angeomba. Mapanyarodi hao wanaowafundisha kwamba hekima ni kukaa kimya. Mbarikiwa, ungekaa kimya sasa. Tumia hekima hiyo, hekima ya kidunia ya miungu yenu wazungu na mashetani. Biblia hapa inasema wenye hekima katika Mithali 7 mstari wa 4, sema moyo wake wenye hekima huenda mahali penye matanga, lakini moyo wake mpumbavu huenda mahali penye sherehe. Moyo wa mwenye hekima unaenda mahali wanapolia watu, ili ukatafute suluhisho la kulia kwa hao watu, ama ukawatetee, ama ukatafute njia ya kuwaokoa, ama ukalie pamoja na wanaolia. Ndio moyo wa mwenye hekima. Sikia Biblia inavyosema hapa. Na hao walio wenye hekima katika watu watafundisha wengi, kama Mbarikiwa alivyofundisha wengi miongoni mwa wenye hekima katika dunia sasa. Kubali leo, kataa, utakuja kujua huyu alitabiriwa naye kuwepo kwenye dunia korofi kama hii ya watu makatili kama hawa. Na ndio maana huenda ni kiumbe tangu uzaliwe hujawahi kuona kiumbe anayeongea wazi wazi kwa sura kama Mbarikiwa alivyoongea wazi wazi. Twende kazi. Twende kazi. Hata hivyo, na hao walio wenye hekima katika watu watafundisha wengi. Hata hivyo, usikie sasa. Hata hivyo wataanguka kwa upanga na kwa moto na kwa kufungwa na kwa kutekwa nyara siku nyingi. 34. Basi watakapoanguka watasaidiwa kwa msaada kidogo na Mungu. Mungu atawasaidia kwa msaada kidogo, mpaka mtu atakuwa elewi sasa, Mungu kama una nguvu, mbona sasa uwasaidia akina Boniface Mwabukusi, akina Mdude wakati wasimama kwenye haki, akina Mbarikiwa, akina Dr. Slaa, akina Madereka, mbona kama ni wenye haki watasaidiwa kwa msaada kidogo? Ndio hiyo unaona mara wanataka kuwapeleka mahakamani, mara hawapeleki, mara wanataka kuandikia uhaini, mara uchochezi, mara tete. Mungu ni kama yuko kimya. Wao wenyewe wakikaa wanagongana, ila tukiweka uhaini mambo yanaweza kuwa mabaya.
Ukiweka uchochezi wanaweza kutoka wakaendelea kuongea, tukiweka basi wakae hapo. Mimi nasema wawekeni humo maisha yao yote, au wanyongeni, kwa sababu mmewazawadia kesi ni nyie, kosa mmewazawadia ni nyie, na hata hukumu mtawazawadia nyie, mwape hukumu ya aina gani? Mstari wa 34, basi watakapoanguka watasaidiwa kwa msaada kidogo, lakini wengi wataambatana nao kwa maneno ya kujipendekeza. Na baadhi ya wenye hekima wataanguka, ili kuwatakasa na kuwasafisha na kuwafanya weupe hata wakati wa mwisho, kwa maana ni kwa wakati ulioamuliwa ambao haujaja. Kwa ndio maana unaona mimi kila mtu anayeonewa huwa ninakuwa nyuma yake kuzungumzia, kumzungumzia. Wengine wanasema wewe unaowatetea madhira yanayokupata hawakutetei. Mchungaji mwema Mungu kwa mujibu wa Yohana wa kwanza sura 3 mstari wa 16 sema yeye aliutoa uhai kwa ajili yetu, na sisi imetupasa tuutoe uhai kwa ajili ya hao ndugu. Mimi ni mfuasi wa Yesu. Kwa hiyo aliutoa uhai sio kwa watu waliomtetea, aliutoa uhai kwa watu wenye ubinadamu na utu waliotakiwa atoe uhai kwa ajili yao. Kwa hiyo mimi natoa uhai kwa ajili ya hao, najua wanaweza kutolewa hao, nitaingizwa mimi. Mimi nikienda kule huko ndio nimeshafika huko. Nimeshafika kwa sababu mimi najua hakuna anayeweza kunitetea kwa nguvu kama mimi ninayotetea wengine. Mumeona nilipopita eneo fulani hapa katikati, nimeongea peke yangu, hakuna aliyethubutu kuongea kwa sura inayoongea. Lakini mimi wameingia wengine, hata na watu wanaojiona wenye nguvu wamenitumia jumbe za hapa na pale. Ongea Mbarikiwa, wewe kwa kweli una sauti kubwa, una sauti inayosikika, ongea Mbarikiwa. Na kabla hawajatuma, kwanza nilitoa clip zaidi ya 5, ndipo walipokuja kujua mimi ni yule aliyetajwa kwenye Biblia. Aliyetajwa. Kwa hiyo kwamba nitaongea na baadaye nitaondolewa duniani iliandikwa. Nitaongea mpaka itakapotimia ile mizeituni miwili nikawa ni mimi. Basi nitakuwa sababu ya ghadhabu ya Mungu kuja kushuka duniani hapa kwa namna ngumu sana. Ngumu sana. Lakini kama sio mimi, naamini katika wengi wanaonisikiliza wakiwemo watoto wangu, mmoja au watu kadhaa watatokea kuwa moja kati ya mizeituni hiyo miwili iliyoandikwa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 11 kuanzia mstari wa 3 pale. Nikusomee. Kusomee. Uamini Biblia, lakini kibao elekezi. Kikwambia shule iko kushoto, kaenda kulia huikuti shule. Kikwambia kulia kuna shimo, naenda kushoto utalikuta shimo. Mstari wa ngapi sasa? Mstari wa 36. Naye mfalme atafanya kama apendavyo, naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu, naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu, naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia, maana yalikusudiwa yafanyike. Wala hata ijali miungu ya baba zake, wala yeye aliyetamaniwa na wanawake, wala hata mjali Mungu awaye yote, maana atajitukuza mwenyewe juu ya wote. Atajitukuza mwenyewe juu ya wote. Ndio maana unaona sasa hivi serikali ya Samia na wasaidizi wake wote hawaamini ukweli mwingine wowote nje ya wanachojiambia ni ukweli au wanachoambiwa na wazungu ni ukweli. Sababu wazungu wangekuwa wanasimamia haki, hawa wangewawekea vikwazo hawa. Lakini kwa sababu wazungu wanasimamia dhuluma juu ya utu wa Mwafrika, kwa vyovyote vile hawa wanawapongeza kwamba mnafanya kazi nzuri, na usione wanajeuri ya kwamba tunafanya kazi nzuri, mama yuko kazini, tunaupiga mwingi. Jeuri hiyo wanaipata kwa miungu yao wazungu, na waamini Mungu mwingine yote. Mungu ni mema, Mungu ni haki, Mungu ni uhalisia, Mungu ni ukweli. Ukisikia hawataamini Mungu mwingine yoyote, manake hawataamini ukweli mwingine wowote unaojali utu wa mtu, haki za mtu, bali wataamini kile tu watakachoambiwa ni ukweli, kwa sababu ukweli wao ni kuwatesa, kuwaumiza watu wema na wenye haki.
Na mijitu nadhani kidogo tu hapa itaongea. Isema wateule wataondoka kwanza. Wewe mwehu na msukule. Wewe ni mwehu na msukule. Nikusomee ile andiko. Lile mnalo bumba bumba kwenye Wathesalonike pale, mnabumba tu ile kwamba liko lizuialo mpaka litakapoondolewa. Yule pale imeeleza liko lizuialo huyo asi asifunuliwe, ndio ilivyoandikwa pale. Mukasome na misukule yenu wazungu walioingiza kwa theolojia. Liko linalozuia yule asi asifunuliwe, sio Yesu arudi. Liko lizuialo yule asi. Karudie kusoma we mwe wewe. Wazuiao ndo kama hao kina Bolsonaro, kina JPM na kina Mbarikiwa, hata kina Trump ni moja. Sio sikwambii ni lazima kina Trump wawe. Trump moja kitu kilichomuondoa nadhani alikuwa against na mpango wa corona. Na ndio maana lenyewe lilikuwa linaenda popote pale, mara walipime na corona leo, kesho liko kwenye kampeni. Lipo lizuialo, yupo azuiae. Pengine kwa sasa ni kama akina Xi Jinping, kama akina Putin, kama akina Kiduku wale ambao kwa sura nyingine, kwa namna nyingine ndio wanazuia. Na akina Mbarikiwa sisi. Akina Mbarikiwa sisi. Tutakapoondolewa ndipo yule asi atajifunua kwa nguvu nyingi. Na wakati huo hapata kuwa hata na wakumpinga, kwa sababu watu wema mnazidi kupungua, mnabaki mliokariri maandiko tena kwa tafsiri ya wazungu inayowaacha mtu anaumia. Wewe huko ndani unamwombea Mungu amtetee, wakati wewe ndio wakili wa Mungu unayetakiwa umtetee, na wewe unamtuma Mungu amtetee. Yesu alikuja akaongea mwenyewe juu ya ubaya wa wabaya, kuwaokoa. Yesu kutuokoa, hakutuokoa kwa kutuombea au kwa kutufia. Alituokoa kwa kuongea mabaya ya wabaya, wakamuua kwa sababu ya kuongea mabaya. Yesu alituokoa kwa kuongea ubaya wa wabaya. Wabaya ndo waliomuua. Na mwisho wa siku hawakufanikiwa kuliua lile kusudi la kutuokoa. Tukaa tumefahamu mema, tukaa tumefahamu unafiki ni nini. Misukule. Najua yenyewe itakuwa haijafika hata huko mwisho huko. Yeye anasema tu kanisa itakuwa limenyakuliwa atakapoondoka, atakapotoka, atakapofunua yule asi. Kanisa kwenda Ulaya. Mmeshaondoka kadhaa, mbona mmeshaenda? Au unataka mpaka na wewe watume passport na visa uende Ulaya? Sasa mbinguni kwenu nyie misukule. Wachungaji asilimia kubwa mliosomea theolojia, mbinguni kwenu ni Ulaya na Marekani. Ndio mbinguni, mshaenda kule tayari, mmeshafika mbinguni, mshafika majuu. Nikusomea hapa katika kitabu cha Mathayo. Mathayo 24 mstari wa 15, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu, mtakapoliona, sio hamtaliona, mtaliona. Asomaye na afahamu, sio mtanyakuliwa. Asomaye na afahamu. Ndilo ile neno la nabii Danieli limesimama katika patakatifu. Asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, na aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa ambayo haijatokea, maana haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Kabla sijaenda mbele kidogo hapa, amesema hivi, mtaliona, uliye shambani usirudi, uliye darini usishuke. Mtaliona, sio mtanyakuliwa. Sasa twende mstari wa 22. Na kama siku hizo singalifupizwa, asingaliokoka mtu yoyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa. Kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Wametoka wapi kama walishanyakuliwa? After all, mnamuita mpinga Kristo. Atampinga Kristo yupi kama Wakristo wenyewe watakuwa hawapo? We hunye wenda wazimu misukule. Mstari wa 29. Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza, Na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka nyota za mbinguni zitaanguka, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni. Ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Parapanda italia mara ngapi nyewe wewe hunye? Italia mara ngapi? Tutapita kwenye dhiki kuu, na huenda sasa ndo tunapita. Huenda sasa ndo tunapita, ama tuko kwenye maandalizi ya mwisho ya yule asi kufunuliwa, kwa sababu wako tuko tuzuiae mpaka tutakapoondolewa au atakapoondolewa, kwa sababu pamoja na yule asi kufunuliwa iko mizeituni miwili itaishi. Mizeituni miwili si swala tu la watu wawili. Mungu ana namna nyingi sana za kutamka watu wa aina hiyo. Tazama, hii ni sauti ya Mungu, sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeteswa. Heri mtu yule atakayefungwa. Heri mtu yule atakayeuawa, ama atakayefiliwa na mwanaye ama ndugu yake, ama afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.